Siku yake ya pili humu nchini, kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC Fatou Bensouda alifanya kikao cha faragha na Rais Mwai Kibaki pamoja na Waziri Mkuu Raila Odinga. Ni mkutano uliohudhuriwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Katoo Ole Metito na Waziri wa Sheria Eugene Wamalwa pamoja na Mkuu wa Utumishi wa Umma Francis Kimemia. Na huku uchaguzi mkuu ukipangwa kufanyika takriban mwezi mmoja kabla ya kesi dhidi ya Wakenya wanne wanaokabiliwa na mashtaka mbele ya mahakama hiyo kuanza rasmi, serikali inasema imejizatiti kuendesha uchaguzi wa huru na haki na pia wenye amani, mojawapo tu ya hakikisho ambalo Rais Mwai Kibaki ametoa kwa Bensouda. Ujumbe wa Bensouda ambaye alifanya kikao na wanahabari hapo jana nao ukisalia ule ule kwamba mahakama ya ICC haitaingilia siasa za humu nchini katika juhudi za kutafuta haki kwa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi. Nia ya ziara yake akisema ni kuimarisha uhusiano kati ya mahakama hiyo na serikali ya Kenya.
The ICC judicial process will also take its own course and take its course irrespective of the political choices that the people of Kenya make.
Huku Bensouda akisisitiza kuwa kesi dhidi ya wanne wanaokabiliwa na mashtaka mbele ya mahakama hiyo hazitaathiriwa kwa vyovyote vile na siasa za humu nchini. Kilicho mawazoni mwa wengi ni kile kinachoonekana kama mikakati ya naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na William Ruto kutumia uchaguzi ujao kuzipa kadi nyekundu kesi zinazowakabili, haswa endapo wataibuka washindi wa kura ya urais.
According to the Rome Statute, there is no immunity for ICC crimes and for any person as well. So maybe this is something you can think about.
Tangu mahakama ya ICC kufungua kesi dhidi ya Wakenya hao wanne, akiwemo aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura na mwanahabari Joshua Arap Sang, serikali ilionekana kujitahidi iwezavyo kusitisha kesi hiyo hata kwa kuwarai viongozi wengine wa bara Afrika ukiwemo muungano wa bara Afrika, kauli yao ikiwa kwamba mahakama hiyo ilikuwa inawalenga tu viongozi wa bara Afrika. Juhudi hizo zikionekana vilevile katika ujumbe wa Uhuru Kenyatta kwa Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete hivi majuzi, na pia ujumbe wa Rais Kikwete mwenyewe kwa Wakenya.
Basi kama hawa wengine hawataki kufanya kazi na sisi wakae, hata mimi sina haja na hao, tutaendelea.
Bensouda anatarajiwa kuzuru maeneo ya Naivasha, Nakuru na Kiambaa katika mkoa wa Bonde la Ufa, maeneo ambayo yaliathirika zaidi na ghasia za baada ya uchaguzi. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.